Upande mwingine wa afya, serikali imetoa agizo kwa wakuu wa mikoa na wilaya kuhakikisha wanafikisha taarifa za ugonjwa wa kipindupindu wizarani kwa wakati. Takwimu hivi sasa zinaonyesha watu 196 wamefariki na wengine 12,000 wakiugua ugonjwa huo. Sheila Mkumba ana ufafanuzi zaidi.
Ugonjwa wa kipindupindu umeendelea kuwa janga nchini huku mikoa karibu yote ikiwa imekumbana na tatizo hilo, huku jumla ya vifo 196 vikichangiwa na ugonjwa huo. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ametoa agizo kwa wakuu wa mikoa yote iliyoathirika ukiachana na ile miwili iliyonusurika na janga hilo.
Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuhakikisha wanaleta taarifa sahihi za mlipuko, kwa sababu taarifa hizi ni muhimu sana kwetu sisi wizara na serikali na wadau wa maendeleo kuona ni jinsi gani tutaweza kurespond, ni jinsi gani tutaweza kuchukua hatua stahiki na za haraka na mahitaji yanayohitajika. Haitamsaidia mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya kuficha taarifa. Kwa ajili ya kudhibiti mlipuko watupe taarifa sahihi. Na narudia tena, mkoa wa Dar es Salaam wametusaidia sana kwa sababu walikuwa wazi kutoa taarifa na matokeo yake tumeweza kudhibiti suala hili.
Waziri Ummy amewakumbusha wakuu wa mikoa na wilaya kutekeleza agizo la kusitisha uuzaji wa matunda na vyakula vilivyo wazi ili kudhibiti kusambaa kwa kipindupindu.
Kwamba ni marufuku kuuza matunda yaliyokatwa na vyakula barabarani katika mazingira yasiyo safi na salama. Matunda yaliyokatwa ni marufuku. Vyakula katika mazingira yasiyo safi na salama tumepiga marufuku barabarani. Aidha, nitumie kikao hiki kuzitaka mamlaka za mikoa na halmashauri pamoja na watendaji ambao ni waganga wakuu wa mikoa na waganga wakuu wa wilaya, maafisa afya kuendelea kuhakikisha kwamba maagizo haya yanatekelezwa.
Ugonjwa wa kipindupindu unaosambazwa na kuenea kwa uchafu unaweza kudhibitiwa kwa kufanyika kwa usafi, hatua iliyomsukuma Rais Dr. John Magufuli kutangaza Disemba 9 kuwa siku ya usafi ili kukabiliana na ugonjwa huo uliochangia vifo vya watu zaidi ya 190. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.